Acheche, acheche, acheche. Yes, kutana na madj kutoka Unyakyusani Empire, na leo ndio mwanzo kabisa ambapo tunakuletea picha ambazo zimewahi kusumbua miaka tofauti tofauti huko nyuma, na leo tunakudondoshea picha hii inayotamba kwa jina la La Vie Est Belle, yani maisha ni matamu, life is beautiful, La Vie Est Belle, ambayo imechezwa huko nchini Kongo. Sasa picha inaanza katika maeneo haya ya kijijini. Huku ndiko ambapo maisha ya Kalu yanakopatikana. Huyu jamaa mwenye ndoto kubwa na amekuwa akiimba muziki wa asili huko nyumbani akiwaimbia watoto kwa wakubwa. Lakini pia picha hii utaenda kumshuhudia pia mwanadada mwingine anaitwa Bibi Kulba, yani Kalu na Bibi Kulba na mastaa wengine. Hawa ndio wamecheza kama mastering katika picha hiyo. Lakini kuna Zandu Nzimbu, Mashia, Kankuka Songo na wengine kama kina Pepe Kalle, nao pia wameshiriki katika picha hii ambayo itaenda kukuvutia hasa kwa wewe ambaye pia una hustle na struggle na life katika kutimiza ndoto zako. Picha hii itakufundisha vitu vingi sana. Mziki ukiwa umepigwa na Papa Wemba, Zaiko Langalanga, Tshala Muana na wengine wengi tu ambao pia walitia sauti zao katika filamu hiyo. Lami Filamu ndio ambaye pia walihusika kuipika kazi hiyo miaka ya nyuma kidogo. Watoto 2000 hawezi kuelewa vitu kama hivyo. Sasa karibu sana. Mzigo unaanzia kijijini huko Kongo, ambapo huu ndio usafiri pekee waliokuwa wakitumia wanakijiji hawa kwenda mjini, na pesa ilikulazimu kujichanga kweli kweli, sio safari ya siku moja. Ndoto ya Kalu ni kwenda mjini, mjini Kinshasa kutimiza ndoto zake za mziki. Kumbuka Kongo miaka hiyo ya nyuma ilikuwa inaitwa Zaire. Sasa hivi ndivyo ambavyo watu walikuwa wakisafiri umbali mrefu kijijini kwenda mjini wakiwa wanafungasha vyakula na mambo yalikuwa hivyo. Sasa Kalu ilikuwa ikimuuma sana, anawaza kwamba naye siku moja ana ndoto ya kwenda mjini huko huko akatimize ndoto yake ya muziki. Sasa siku ikapita ambapo Kalu akafanikiwa na yeye sasa kuvizia hiyo gari kwamba leo liwalo na liwe, lazima nitoke kijijini kwenda mjini. Mjini tunakufuata huko kwa sababu mjini kuna kila kitu. Yaani kama ni mwana sanaa basi sanaa iko mjini. Kalu akaanza safari yake ya kwenda mjini. Sasa huu usafiri ukawa unapita katika maeneo yao, akaanza kuivizia. Kwa bahati mbaya sasa gitaa lake la asili lilidondoka kwa mtikisiko wa gari na likawa pigo kwa Kalu, maana ndio kifaa pekee anachoweza kupiga na kuleta muunganiko wa sauti yake. Kufika mjini, Kalu alishangazwa na vitu vingi sana vizuri, magorofa, nyumba za kisasa, miundombinu ya barabara, lakini pia walembo nao wa mjini walimpagawisha kweli kweli. Kafika mjini, life ikawa ngumu, hana hata pesa. Nini afanye Kalu? Ni maswali ambayo alikuwa akijiuliza. Na huyu ni Emoro ambaye alikuwa akiuza mishikaki, lakini mwamba Kalu anaishia kutamani tu, kwani hana pesa ya kununua hata mshikaki mmoja, kwa sababu kuja kwake mjini amekuja wanasema kimzabe mzabe, mambo yalikuwa hayajakaa vizuri. Bwana, picha hii utaifurahia sana. Akiwa mjini hana ndugu wala rafiki, hana pesa katika pitapita zake mtaani, kasikia mziki wa rumba unapigwa. Kalu akasikia mziki yani huyu Kalu akisikia mziki njaa yote inakata. Akazama akaanza kuimba ili wasikilize kipaji chake, lakini wana waliishia kumcheka tu. Hii ilimkata kinoma noma Kalu. Akajiuliza ina maana kipaji chake akijafikia hawa jamaa. Na huyu ni Pepe Kalle, kiongozi wa bendi hii na bosi wa bendi na ukumbi, alienda moja kwa moja kwa mganga. Ona sasa mambo haya. Bosi huyu wa ukumbi na hii bendi ambaye anaisimamia, mara baada ya kuona kipaji hichi cha kijana Kalu, akaenda kwa mganga wake kumuuliza. Kumbuka Wakongomani miaka hiyo, japo kuwa hadi sasa hivi wanaendelea kufanya hivyo, lakini pia wana imani sana za kishirikina kwamba mambo mengi kama ni mapenzi, utajiri, lazima pia mganga atie maneno yake au jambo lake. Sasa yeye alienda kwa ajili ya kuzungumzia kipaji hichi ambacho amekiona. Basi mganga akamwambia awe karibu naye sana Kalu. Kalu akachukuliwa mpaka nyumbani kwa bosi.
Huyu bosi naye bana kuna balaa na mke wake huko nyumbani. Yaani Msondongomo aliimba ndoa ndoano. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa bosi huyu. Ilikuwa ni mshike mshike na mkewe, mgomvi kila siku, kutupiana maneno. Sasa huku nje dereva wa huyu mama kumbe naye ana mahusiano na huyu mke wa bosi. Wanapeana vizawadi vya hapa na pale. Kalu akiwa mfanyakazi wa nyumba hii akawa haelewi nini kinaendelea, lakini ni mtu mzima, lakini anashangaa huyu si kaolewa mwanamama huyu. Akashangazwa na tabia za mjini huko. Sasa huku ndani Kalu kaachiwa kazi kufua nguo, kuosha vyombo, yani kazi zote za home. Ndoto ya mziki imewekwa likizo kwanza, yatafutwe maokoto, yani pesa. Kwa bahati sasa kwenye nguo za mzee baba akakuta pesa. Wakongo wanaita makuta. Basi jamaa akapata hizo pesa na zile nguo akazivaa, akaenda kufurahi. Kumbuka hizi ni nguo za bosi wake, kavaa na ikaingia mjini. Kumbuka sababu ambayo inampeleka huko mjini kwenye watu, kwenye muziki, ni kuendelea kuipigania ndoto yake. Disco likawa limenoga, kufika disco kapewa bili, alafu huyu ndiye Kabibi sasa, yule aliyemuona kipindi kile Kalu anaingia mjini, akasema wow, Kalu tena. Basi kapiga piga stories hapa na pale, kumbuka bado hajaanza kumtokea. Sasa dada yake na Kabibi ni mdangaji mzoefu, nafahamu wale madanga wa mjini. Kuona koti jamaa na pesa, akaona mkamatie tu huyu, maana dada ni muinda naume tu wenye pesa, ndio anadili nao. Basi walifurahia maisha mazuri, lavieestbelle kama filamu yenyewe inavyoeleza, life is beautiful, yani maisha ni mazuri. Kwa hiyo wakaendelea kufurahi. Jamaa akapinduka na dada yake na Kabibi mpaka asubuhi. Huku na huko Emolo na bebi wake mambo safi, anauza mishikaki, malipo mapenzi usiku kwa huyu mama mwenye nyumba ya wapangaji ambao pia kina bibie Kulba na dadake wamepanga pia hapa. Mzee baba na yeye kapewa maneno na mganga kumpata Kabibi, nini afanye? Basi kapewa maelekezo, alikuwa na lukaluka hivi, hiyo ni style ambayo alipewa na mganga. Na wao wanadada hawa wakarudi kwa mganga na wao watimize ndoto zao, ikiwemo Kabibi akiwa anafikiria kumpata Kalu, lakini mwanadada naye dadake na Kabibi yeye ni kufikiria tu kuwapata wanaume wenye pesa ili maisha yaendelee kusonga mbele. Huyu dada akawa amepeleka ombi kwa mganga kumpata Kalu, dawa zikaanza kufanya kazi bana, huku na kule haelewi. Huku na kule Kalu akawa haelewi kitu gani. Kasha logeka. Tizama hapa anavyotembea, haelewi tu, anakuwa anamfuata bibie huko huko aliko. Mambo ya mganga ndumba hizo zishaanza kufanya kazi. Mzee naye anawinda bibie, anamwinda Kabibi, kamwendea kwa mganga, lakini wapi, kama dawa hazifanyi kazi hivi. Bosi wa Kalu anamsemesha Kabibi, lakini jitihada zinagonga mwamba. Dada mtu aelewi na anaona Kalu anamchezea, wai awe karibu na mdogo wake tena. Kumbuka tokea tukio lao alilolifanya siku ile usiku, ni kama anaamini Kalu ni wa kwake, lakini Kalu ni wa Kabibi, hauwezi kutengua hilo kwa sababu hao jamaa wanapendana kweli kweli. Kalu leo yupo kutafuta chakula baada ya kufukuzwa home, akakutana na Emoro ambapo akamcheka sana kwamba juzi alikuwa na hela, leo hana kitu, makuta yako wapi baba? Lakini alimpatia mishikaki afurahie life na kumwambia life is beautiful, life, la vie est belle. Bosi huyu na walembo na yeye na walembo mpaka dawa za kupendwa na kukamata watoto wazuri kachukua kwa mganga. Life ikawa imeenda kwa Kalu ambapo naye akakutana na wanaye kitaa, wakawa wamebadilisha kazi sasa, mara baada ya kufukuzwa kule akawa na brush viatu, wakaunda bendi yao. Jamaa sasa siku moja jamaa alikuwa katika kazi zake, akamuona mpenzi wake Kabibi yupo na yule bosi wake. Huku nako wivu kama wote, mama kavuruga mipango ya mume. Mama amehisi kwamba mumewe Penzi kahamishia kwa binti mdogo Kabibi. Mama naye akaanza kusuka mipango na kumvurugia mumewe. Kalu haelewi tu, ampendaye kachukuliwa na bosi. Alianza kuimba nyimbo za huzuni tu, wanaye akiwemo Emolo anashangaa jamaa kakumbwa na nini, mbona nyimbo za huzuni? Anakuja nyumbani akilalamika, jamaa akamlalamikia, no, kaimba kabibi kabibi kabibi. Ehe, mambo hayo. Huku disco likaendelea, wamama watu wazima wakawa wanampa kitchen party Kabibi. Kumbuka nayo walimwalika katika pati yao ya watu wazima wanawake. Huku bana Kalu kaunda bendi yake. Kaona mapenzi yatamchelewesha na wala hayaelewi. Sio mpango kwanza aliofuata mjini, yeye kafuata mziki na kutangaza jina lake. Haya mapenzi yakiendelea nayo yatamuumiza kichwa, kaachana nayo akawa bize na bendi yake. Hawana vifaa kumbuka. Sasa akawachukua wanaye wa karibu wakaanza kuimba kitaani bila vyombo, hivyo hivyo wanatimiza ndoto zao. Amoroso akawa mwanaye kichizi. Kumbuka Amoroso huyu tulimuona pale mwanzo wakati gari linatoka kijijini, ndio alikuwa dereva. Unaona story ya maisha ilivyo. Sasa hivi wanakutana tena, wanakuwa washikaji na kutimiza ndoto za Kalu, wanamuunga mkono. Mzee naye kafanikiwa kumnasa Kabibi, lakini Kabibi alimrusha tu kumpa mwili kwa sababu yeye anampenda Kalu, na Kalu hanaga kabisa makuta, yani pesa hazipo, hazisomi, lakini Kabibi kamuelewa hivyo hivyo. Ushoga ukazidi sasa Kabibi na mke wa mpenzi wake, na huyu mama anajua kuwa mumewe anamuinda huyu binti. Basi huyu mama akatumia advantage hiyo, ni kwamba alitengeneza mazingira ya kumuumiza zaidi mumewe. Hii mipango ya mama kumkutanisha Kabibi na Kalu hapa sokoni kwa ni mpango tu ya kutaka kumweka Kabibi na Kalu karibu, huku kumvurugia mumewe. Mzee aligomewa kabisa penzi Kabibi, alitaja apewe pesa tu kwanza ndipo atamfikiria hapo baadaye. Kabibi zile pesa alimpatia Kalu anunue vyombo vya muziki. Cheki zali hili sasa kwa linaenda kumtokea sasa Kalu, akapewa pesa akanunue vyombo. Mapenzi haya, huyu anachukua pesa huku anapeleka huku. Haya, anampelekea mpendaye. Bendi kitaa ikaanza kufanya kazi, na baada ya vifaa vya kisasa, oh, la vie bere, maisha mazuri sasa. Mzee baba kapata habari kwamba Kabibi yupo na Kalu, wakaanza kufuatilia huku na kule. Kumbuka mipango yote ni mke wa bosi ndiye anaisuka kumtenganisha mumewe na binti Kabibi. Stori zikaendelea, wakaachwa Kabibi na Kalu wanakunywa vitu. Mzee katimba eneo la tukio, mhudumu kawatonya, wakaanza kukimbia tu huku na kule, kila mtu Mungu nisaidie, hapa na pale, kukwepa tajiri asije akawafanya kitu kibaya. Ilimkuta ni mtafutano huku na huku. Mhudumu na yeye kakataa kuvuruga eneo lake la baa. Kwa hiyo ikabidi amsaidie Kalu kumshika yule ambaye kuja kumshika. Mambo yakawa hivi, Kalu kafanikiwa kuruka ukuta, mambo yakaendelea. Huku Kabibi kilicho chake nyumbani kabeba mabegi na kutaka kusepa kurudi nyumbani kwao. Mama aliyemuuza Kabibi kwa bosi kamaindi mno. Kumbuka mama ni mtu wa pesa tu yeye, licha ya biashara ambayo anaifanya hapo kukodisha nyumba, lakini anauza hadi watu. Mwamba akarudi kwa mkewe akiwa mpole sana baada ya mambo yake kuvurugika huko, lakini mke picha nzima anaijua. Basi kabidi arudishe majeshi kwa mkewe. Penzi likawa limerudi upya nyumbani, wanakunywa chai pamoja, lakini baada ya muda tabia zao zikajirudia, mzozo ukaanza upya. Baba nani na nani na nani na nani hapa na pale. Kalu naye huku akiwa na mishemishe alikamatika na bosi wake wa zamani. Kamtia sasa mikononi kwa kumwibia mpenzi wake ampendaye, akambeba mpaka eneo hili na kumuonya amwache kabisa Kabibi. Kalu, niachie Kabibi, niachie, ndakupa kila chochote unachokitaka. Huku Kabibi anamuona Kalu. Jamaa akawa na ushikaji na yule bosi, anamtafutia madem, lakini kwenye bendi yake alizidi kataliwa. Kalu. Kalu akaanza mtafutia wanawake huku na kule bosi wake, lakini sio Kabibi. Alimtafutia wanawake tofauti tofauti, lakini sio Kabibi, japo kwa bosi alikuwa anamtaka sana Kabibi, lakini jamaa alimwambia acha nikutafutia watu tofauti tofauti, afu mwisho siku nitamleta pia Kabibi.
Yaani anampiga kalenda tu kwamba Kabibi kazingua na kuletea hawa na wengine, kwa ikawa hivyo. Mwisho wa siku mzee akaanza kumtoa taratibu kwenye kichwa yake Kabibi. Jamaa akaanza kupiga pesa za bosi na kumletea pisi tofauti tofauti, sio yule ampendaye Kabibi. Huyu pesa sasa ni kutengeneza mangoma. Huku kitaa bendi kaanza kuja kwa kasi sana. Sasa washikaji na wao wakaona wamtolee posa Kabibi. Mambo yakaenda hivyo. Mshikaji wakasema haiwezekani bwana, mshikaji anampenda Kabibi, hacha tumsindikize katika jambo hili. Dada yake na Kabibi alivyoona hivyo, kununa sana kama yeye. Hii movie kila kitu uchawi kie tu. Kabibi mawazo kibao. Leo anahisi dada mtu anataka kumpola mpenzi wake. Kwa hiyo mambo ya ushirikina yakawa yanafanyika. Mama akamtoa Kabibi ili amalize jambo lake, naye akasema jamani, watoto nendeni huku, dada nenda huku, ili afanye jambo lake. Na huku sasa Kabibi, unajua ile minuno, mtu na mpenzi wake kununiana. Sasa Kabibi na Kalu ni kama wamechuniana, kwa sababu Kalu alimuhisi bibi wake ana mahusiano na yule bosi wake, kwa hiyo akawa kama wamechuniana, lakini wapenda nao hawawezi wakachuniana kwa muda mrefu, wakajikuta wanarudi tena upya. Jamaa anampa pete aliyopewa na bosi wake ampelekee mpenzi wake, lakini kumbuka hiyo pete Kabibi alikwisha pewa pia na huyu mpenzi wake. Ni noti pete, ni Eleni. Hii ilikuwa Eleni kama amempa, lakini kumbuka pete hiyo Kabibi anaijua, alikwisha zawadiwa na moja ilipotea, ndio hiyo ambayo na yeye kaipeleka. Pepe Kalle na yeye anajifua mara baada ya kuona kuna upinzani unakuja, ghafla kawa amedondoka jukwani na watu wamelipa viingilio. Sasa Kalu akawa haelewi, akawa anafanya jaribio la kujinyonga, maana anaona mapenzi yanamuumiza, basi akaamua ajinyonge. Watu wanajaa kujua nini Kalu kimemkuta huku na kule. Kalu kati ameanguka huku Pepe Kalle naye kaanguka ukumbini akitumbuiza, na show kubwa kabisa ilikuwa inatizamwa na vyombo mbalimbali vya runinga. Kabibi naye huku baada ya kuchanganyikiwa naye anazimia. Kwa inakuwa huku kazimia, huyu mwingine kazima, mambo tafulani. Kumbe sasa huyu mzee kukimbia kote kule ni kumfuata jamaa akaokoe jahazi kwenye show yake, sio kuokoa maisha ya Pepe Kalle. Yeye alikuwa anataka mtu mwingine atakaye kuja kureplace nafasi na show iendelee. Sasa anakuta nako huku msala Kalu ambaye alimwona anaweza akafanya vizuri katika tamasha hilo au onyesho hilo kubwa ambalo watu wamelipa pesa nyingi, anakuja kukuta naye pia kadondoka akitaka kujinyonga. Mganga kaletwa chapchap kumtibu Kabibi. Yani matukio ni mawili yameongozana, watu kuzimia. Lakini Kalu akapanda jukwani, bosi akamchukua Kalu na kusepa naye. Alipofika akampandisha hivyo hivyo jukwani, kamvalisha koti, panda jukwani, twende live. Huku na huku ni manyanga tu. Mganga anapiga manyanga kuhakikisha kwamba mrembo anapona. Ghafla anazinduka bibie Kabibi. Sasa Kabibi akaanza kutembea. Wapi anaenda? Mganga akasema mwacheni. Anaenda ambako anaweza kapona zaidi. Huku na huku Kalu naye kawasha moto kinoma noma, watu bila kuamini. Kalu akaanza kuimba nyimbo zake. La vie est belle, wazae, la vie est belle. Ukumbi ukawa umelipuka, pesa zikaanza kuingia vibaya mno. Yani tofauti alivyokuwa anafanya Pepe Kalle na Kalu ikawa zaidi. Kalu amevuta watu wengi nyumbani, huku watu na wao wanaona uwezo wa Kalu. Mganga akasema huyu tumwache tu, alipofika ndipo atakapofika ndipo atapona ugonjwa wake. Na kweli bwana, bibie Kurba alipofika moja kwa moja katika tukio likiwa live, kamuona bibi wake Kalu, akaanza kuona vitu huko mtaani. Wasiompenda Kalu na wao wakaanza kukubali uwezo wa Kalu, wanabishana, wanatupiana maneno. Maana kasha kuwa maarufu tena, jamaa aliyekuwa choka mbaya. Watu wakataka waende huko huko baa wakapate show ya live. Show inaishia kila mtu ni Kalu, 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 la vie est belle. Movie inaishia hivyo, la vie est belle. Kila mtu ni yule ampendaye tu love, mapenzi na Kalu Karu na Kabibi akawa ameshamili hapo, furaha Karu kutoka maisha ya umaskini hadi kuwa maarufu, ambao tunaamini muda huu ataanza kuziokota pesa, changamoto za hapa na pale, lakini mwisho wa siku amekuwa mtu mwingine. Bwana, karibu sana katika ukurasa wetu huu, tutakuwa tunakudondoshea movie mbalimbali ambazo zilifanya vizuri African Story, lakini pia movie nyingine kutoka mbele huko tutakuwa tukizichambua hapa. Hii ni Recap. Kwa hiyo endelea kubaki na madj kutoka Unyakyusani Empire ambao pia watakuwa wanaendelea kukujuza story, kukupatia movie tofauti tofauti.